Seme magolikipa wangapi basi watalaumiwa dhidi ya Yanga? Kila kipa analaumiwa. Hadi Aishi Manula leo hii career yake imeharibika kwa sababu ya Yanga. Huyo Kamara aliitwa mara hizi, kipa mwenye clean sheet nyingi zaidi kwenye ligi yetu. Aliitwa mara hizi tatu, aliutoa mpira nje akauleta ndani ya box akampasia Max Nzenge. Ilikuwa nadhani tutawalaumu sana makipa hawa. Tuliona Azam mwaka jana walikuwa wanapigiwa marungu na Aziz Ki ya kizembe kabisa, lakini vile vipimo klasi za hawa wachezaji ni kubwa, wanakusababishia wewe na kitete. Unajua pressure haiji for nothing, inakuja for something. So nadhani ukubwa wa wachezaji wa Yanga unapelekea hawa wachezaji waonekana wanakosea kizembe. Makosa ya kizembe, yes. Uzembe wa kipa mkubwa kama yule haitakiwi, yes. Lakini ubora wa klasi ya wachezaji wa Yanga tusiiweke pembeni. Reaction zao dhidi ya uzembe wenu. Sio kama nimeeleweka, eh? Yes.
Hii imekuwa walianza na maneno ya GSM, lakini sasa tunaona wamehamia katika upande wa rushwa. Hii inaleta maana gani?
Tukuishia hapo. Tumeongelea pia mameneja wa viwanja. Tumeongelea viwanja kutokuwa na bahati na sisi. Mambo ni mengi. Lawama tunazo nyingi. Tutaongea sana. Hata mimi nisipochambua vizuri nitatafuta kisingizio. Oh, nilikuwa nimetoka kuumwa malaria, oh, sijui nina mafua sana, kifua, kulikuwa na joto mno sana ofisini mjini FM. Kwa na vitu kama, yani excuses zipo kwa mtu yoyote ambaye ana mapungufu. Yaani mtu mwenye ubora utamtafutia kila sababu, atakuadhibu tu. Sio kama nimeeleweka. Yeah. Fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika 2024-25 haikuwa nzuri kwa kupata goli moja, kwa sababu itawadhuru wao, kwa sababu wale wakiwa nyumbani goli moja wanaweza kulipata. Ni timu ambayo wewe unavyoiona na tunavyoikadiria Simba, kwa sababu Simba ni bora kuliko Stellenbosch Afrika. Hii ndio inayotupa kiburi na kutulazimisha kwamba lazima wafungwe na Simba. Ni timu mpya, timu ya kisasa, timu ina tajiri mkubwa sana barani Afrika anayeweza kumaso vizuri tu na Dangote ambaye ni tajiri namba 1 Afrika, Nigeria. Ana bato naye vizuri, ana misuli naye, anatanuana vizuri. Ni rafiki kindakindaki wa kutupwa wa Dr. Motsepe, mmoja kati ya wadhamini wake wakati Motsepe anachukua nafasi ya urais CAF. Ni mpango kazi wa Afrika Kusini kutia fedha kwenye mipira. Hawajauanza leo. Mpango huu ulianza kuchorwa 2020, 2004. 2004. Waliuchora mpango huu sio kwa sababu ya leo wala jana, ni kwa ajili ya kesho na kesho kutwa. Ndio maana unaona leo hii katika klabu 8 zilizosalia barani Afrika, 4 kwa maana ya klabu bingwa, 4 nusu fainali ya kombe la shirikisho, wao wana timu 3. Wanahitaji kurejesha ubora walionao, thamani walionayo. Ni taifa ambalo lina thamani sana kwenye soka, kuanzia miundombinu, uwekezaji, thamani ya mchezaji, benchi la ufundi na mambo mengine yote, zawadi zao na mambo mengine yote. Ni taifa kubwa sana kwenye soka, tena michezo hususan. Stellenbosch wamebahatika. Wamebahatika kwa makosa madogo madogo yaliyofanywa na Simba. Simba walilack chemistry, ushirikiano katika kuexecute matukio yao. Watu wengi pale ni makini, tunafahamu ubora wao, Elia Mpanzu, Kibi Sawala, tunafahamu ubora wa Kibu Dennis Prosper, tunafahamu Jean Charles Ahoua amekuwa na numbers nzuri sio tu kwenye Afrika, hata kwenye ligi yetu hapa ndani, wale watu wa juu kabisa pale juu. Imetokea bahati kwao kukosa kwa kupeana mipira katika eneo la mwisho wachezaji wa Simba kama mipira mitatu miwili hivi, ambalo limepelekea wao kuonekana kama wachoyo hivi, lakini si kawaida kwamba wao ni wachoyo, ni bahati kwa Stellenbosch. Yaani bahati mbaya yako Matole inaweza ikawa ni bahati kwa Justin, au bahati mbaya yangu ikawa bahati kwako. So nachoendelea kusisitiza, makosa yaliyofanyika Zanzibar pale New Amaan Complex, Simba dhidi ya Stellenbosch FC, yasiende kujirudia either Cape Town au Durban, kwenye mchezo wa Stellenbosch FC dhidi ya Simba Sports Club kwenye mchezo wa marejeano second leg ya nusu fainali ya kombe la shirikisho, kwa sababu yale makosa yakijirudia, Stellenbosch watachukua hiyo kama weakness na kuwaadhibu, lakini wakienda kurekebisha makosa walioyafanya Zanzibar itakuwa ni strength kwao na ni weakness moja kwa moja kwa Stellenbosch, kwa sababu Simba ina uwezo kuliko Stellenbosch Afrika. That's why Simba ipo kwenye top 8 ya klabu bora barani nini Afrika, sio tu shirikisho, Afrika nzima. Hapa naeleweka. So wakatumie ubora walionao, wakatumie mapungufu na makosa walioyafanya kwenda kuwa hatari dhidi ya Stellenbosch pale Afrika Kusini. Wanaweza kuwaadhibu. Nidhamu ya hali ya juu ikatumike, kwa sababu tayari wana mtaji wa goli hili moja. Wana kocha ambaye anaifahamu Stellenbosch, ana connection huko Afrika Kusini. Ifanyike homework ya kutosha kuweza kujua nini ambacho wanajiandaa nacho Stellenbosch, wale wanaitwa majasusi wale makachelo wale, watumwe wa kutosha kwenda kuchunguza mpango kazi. Stellenbosch nimekwambia ina tajiri mkubwa sana barani Afrika. Ina rafiki tajiri ambaye ni rafiki wa rais wa kombe, I mean wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika Kusini, kwa maana ya CAF, kwa maana ya Dr. Motsepe. So kupitia makachero wao Simba Sports wafanye homework yao vizuri kuweza kujua na kudadavua nini kinafanyika nje ya uwanja, kwa sababu hii mechi haitaishia tu ndani ya dakika 90 pale Afrika Kusini. Kutakuwa na mipango mingi nyingi sana nje ya uwanja kama ilivyo ambavyo inafanyika Afrika always, ndio? So kwangu mimi kila laheri kwa kilichokosewa kisirudiwe wapi Afrika Kusini. Narudia tena, makosa yakirudiwa Afrika Kusini ni adhabu kwao, wakiarekebisha makosa ni adhabu kwa Stellenbosch straight. Watu wakacheze kwa kufunguka kwa nidhamu, wakatuze mpira sana. Nahitaji Ngoma akafunguke kichwani kwake vizuri, akawe na nidhamu ya hali ya juu, waweze kuwaadhibu Stellenbosch. It's possible kwenda kuwafunga kwao, it's possible kwa Stellenbosch kubidua meza pia. So mechi itakuwa ngumu kwa sababu itakuwa imechezwa kwenye maeneo makubwa sana. Yes.
Kwa tumzungumzie Musa Kamara Pinpin, kwa upande wako namna ulivyomtazama, namna jinsi alivyo kwa sasa hivi Simba, karata yao imelipa kumchukua Musa Kamara na anachokifanya sasa hivi.
Short term plan comes to be no, yani wanasema plan B imekuja kuwa plan A. Pinpin Kamara ni plan A, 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 A plus kwa Simba. Alikuja kwa ajili ya kumshikia Ayuba Lakred, alipata majeraha mwishoni, lakini pia kutokuwa na form na majeraha ya muda mrefu ya Aishi Salum Manula. So ilikuwa ni kama plan B, lakini imekuja ku work out na ni moja kati ya magolikipa bora kabisa sasa hivi barani Afrika. Simba imemfanya Pinpin Kamara aaminiwe Guinea kuwa kipa tegemeo kwa timu yao ya taifa. Anaitwa na majeraha, anakaa bench. Ndio tuelewe kwamba amekuwa kipa mkubwa kiasi gani, si ndio? Sasa hilo ni tija kwa Simba, ni tija kwake yeye kwa sababu profile yake pia imekuwa na imeendelea kuboresheka. Amewafanya Simba wawepo hapa walipo saa hii nusu finali, no doubt, dhidi ya Al Masry tuliona pale Benjamin Stadium wali step up, penalti tatu alidaka, si ndio? Ni jambo kubwa sana. Kama nakosea mbili, maana amchelewi huko nyuma. So kwangu mimi naamini ni sehemu sahihi kwake na yeye ni mtu sahihi kwa Simba. Wamewini Simba, yes.
Mwendelezo wa Simba anaouonesha katika michuano ya shirikisho barani Afrika, pengine akirudi katika ligi kuu ya Tanzania tutarajie kwamba kumuona Simba ni watishio sana, ama tumtarajie vipi kama akirudi kuja kucheza kucheza?
Afanye vizuri, atengeneze momentum ya confidence kubwa zaidi kwenye ligi. Ila akishindwa kufanya vizuri kwenye mchezo huu wa pili dhidi ya Stellenbosch FC, inaweza ikaja kuwa disturb wachezaji mentality. Ya, kwa sababu ukishinda inakupa confidence, ukipoteza au kuondoshwa pahala inakupunguzia confidence kwa wachezaji. Wachezaji ni watu ambao wanaanza kucheza kuanzia wapi? Upstairs, kwenye akili. So ndo maana naomba kila laheri wafanye vizuri ili endelee kuwapa confidence, ligi yetu endelee kuboresheka kwa hizi mechi chache zilizosalia. Yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Barikiwe sana Matole pamoja na Sports Point.